Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali ni kinachoendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu akiibuka kidedea na kuwa mwenyekiti mpya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia John Heche akishinda nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Umekuwa ni uchaguzi huru na wa haki, lakini pia baadhi ya viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi wameguswa na hiki ambacho kimefanyika Chadema. Watu wamepiga kura, lakini pia uchaguzi ulikuwa unarushwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, yani vyombo vya habari vilikuwa vikirusha moja kwa moja na watu wakitazama kitu gani kinaendelea pale ukumbini Mlimani City. Na tumemshuhudia moja kati ya wabunge kupitia Chama cha Mapinduzi, Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa, ameweza kuzungumza na kumpongeza Tundu Lissu, lakini pia ametupa kijembe Chama cha Mapinduzi ya kwamba uchaguzi kumchagua mwenyekiti wa chama unapaswa kufanyika kama ulivyofanyika Chadema. Hii inamaanisha kwamba namna ambavyo Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM wanafanya uchaguzi kidogo imekuwa ni tofauti na hiki ambacho wamekishuhudia Chadema. Tunaona kwa upande wa Chama cha Mapinduzi juzi wameweza kumpitisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu mwaka huu kwa kura za ndio na wajumbe wote wakimpigia kura, yani kwa 100% kapita. Lakini kwa upande wa chama cha Chadema wajumbe wanapiga kura kumchagua mwenyekiti, lakini huku ni kwamba anayekuwa rais ndiye ambaye anakuwa ni mwenyekiti wa chama taifa. Baada ya Luhaga Mpina kusema hivyo, hatimaye ni Hamisi Kigwangalla naye amezungumzia hiki ambacho kimefanyika Chadema na kuelezea kile ambacho amejifeel baada ya uchaguzi wa Chadema kuwa uchaguzi wa huru wa haki, lakini pia media wakiruhusiwa kurusha moja kwa moja na wananchi wakitazama kila kinachotokea. Kupitia akaunti yake ya X zamani Twitter, Dr. Hamisi Kigwangalla ameandika yafuatayo: Mjadala wa uchaguzi wa Chadema ni tukio lililotikisa uwanda wa siasa kwa namna yake, haswa kwa sababu ya uwepo wa mafahali mawili kwenye resi ya wenyekiti wa chama chao. Mimi huwa sikimbilii mijadala, naona vijana wanahaha kunizodoa. Haya sasa nimekuja. Usilolijua kuhusu mimi pengine ni ukweli kwamba mimi ni mwanasiasa ninaye enjoy siasa kwa kile ambacho ninakiona, lakini pia ni kwa kile kuhusu maisha ya kila siku ya watu na utofauti juu ya namna ya kufikia ustawi wa maisha yao kwa njia na nadharia tofauti tofauti. Uchambuzi wangu ambayo ni madini ya bure kabisa kutoka kwenye kichwa chenye doctorates mbili ni kama ifuatavyo. Moja, ilikuwa kazi sana kwa Mheshimiwa Mbowe kushinda uchaguzi huu. Nimeona hiki kitu toka mwanzo, lakini niliamini kwa uzoefu wake angeiona sleti ya kuanguka na angechukua tahadhari kubwa zaidi. Sababu za kuanguka ni hizi. Moja, wakati Mbowe ana taswira ya uhafidhina, mwenzake alikuwa na taswira ya mabadiliko. Mheshimiwa Lissu alianza kuyahubiri way before uchaguzi, hivyo kwa wanachadema ambao inherently waliashumu watu wengi ambao wanaingia katika siasa za upinzani wanakuwa wanapenda mabadiliko, ilikuwa ni rahisi sana kwa ajenda hii kuingia moyoni. Lissu amepata uungwaji mkono mkubwa kutokana na msimamo wake mkali dhidi ya serikali na historia yake ya kupigania haki za binadamu, jambo ambalo limewavutia wanachama wengi wa Chadema. Mind you, kizazi cha wapiga kura wengi ni Gen Z, wanachukia status quo na wako excited na mabadiliko. Mbili, kwa tunaomjua Mheshimiwa Lissu kuwa ana tabia ya kusema mambo yasiyo na uhakika au ukweli, na kwa ushawishi wake huaminika, maana wasikilizaji huwa hawana muda wa kutafuta ukweli. Mheshimiwa Mbowe na cronies wake walichelewa kuweka sawa taarifa zao. They ended up playing catch up. Siasa hupaswi kumwacha mpinzani akutangulie mbali kiasi hicho. Jambo la tatu, wafuasi wa Mheshimiwa Mbowe walikuwa viongozi na marafiki zake zaidi, lakini wajumbe wa kawaida na wanachama hawakuwa wanaamini tena kwenye uhafidhina. Walikumbwa na kimbunga cha mabadiliko. Cronies wa Mbowe walikuwa wamejificha sababu hawakuamini kama atashinda.
Walipaswa kutoka hadharani kuongea ili kuwatia moyo wajumbe. Yule dada wa Bawacha na mwenyekiti wamekuja kuibuka mwishoni kabisa. It was reactive and way too late. Lakini jambo la nne ni kwamba Team Mbowe poorly used social networks, wali wenzao social networks way wali maintain kama chaneli ya kampeni. Jambo la tano, game was hard kwa Mbowe. Lissu alisurvive risasi 16, anakuja na gari yenye matundu ya risasi, ana limping gait, amevaa bulletproof, anatuhumu serikali dola muda wote, anahubiri mabadiliko kwenye mitandao na mikutano ya hadhara muda wote, unamshindaje? Mbowe amekuwa na shutuma za kuwa mwenyekiti wa maisha na kuongoza chama cha Kichaga, chama cha kifamilia, na ametulia, hana vurugu, na kwa busara za kuepuka mpasuko alikuwa hamjibu Lissu asiye na huruma, bleki wala staha. Jambo la sita, kwa kuchelewa kushughulika na yote hayo juu, ukiachilia mbali ming'ong'ono ya uwepo wa uasi na harakati za kutaka kupinduliwa, ni dhahiri shemeji yangu Mbowe ameishiwa makali, alihitaji kusaidiwa na wadogo zake. Sina hakika kama nao walikuwa naye ama la. Maiteki. Jambo la kwanza, mpasuko uliotokea ni mkali sana. Sababu kubwa ni uchu wa madaraka na maslahi binafsi na wala sio kiu ya mabadiliko. Jambo la pili, Lissu na wenzake hawatofanya chochote cha ajabu. Jambo la tatu, angeshinda Mbowe angeweza kuakomodeti hawa wadogo zake. Simuoni Lissu kufanya unification ya chama, sababu busara hizo hanaga. Mpasuko utazidi, atawalipizia kisasi waliompiga na chama kitakufa. Aidha, tunamsubiri amsafishe Mbowe, Wenje na chama kwa ujumla, halafu tunamsubiri yeye mwenyewe ajisafishe na tunakisubiri chama kimsafishe kuwa sio mropokaji, kwamba katoka mla rushwa aliyedumu kwa miaka zaidi ya 20 kaingia mropokaji. Na je, chama cha hivi kiaminiwe? Tunasubiri pale tumekaa kuona nini kitatokea. Jambo la nne, sisi kutoa komenti zetu mlizani tunatia mkono wa chama au serikali, ndiyo maana tuliacha wamalizane. Kiko wapi sasa Chama cha Mapinduzi au serikali haijaingilia wala nini, na tutawashinda vibaya mno kwenye uchaguzi mwaka 2025. Akamalizia hapa kuandika mnabisha na kuweka alama ya kuuliza. Watu wengi pia wametoa maoni yao hapa kwa Hamisi Kigwangalla akitoa uchambuzi wake kwa hiki ambacho kimetokea Chadema, kama namna ambavyo Luhaga Mpina pia alitoa maoni yake. Huyu wa kwanza anasema umezunguka sana kama upo roundabout ya Msamvu. Summary kubwa ya watu kumkataa Mbowe ni kateli yake na Chama cha Mapinduzi, na ushahidi mwingine ni wewe hapo Kigwangalla kuwa sehemu ya wapiga kampeni wa Mbowe. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani hawezi kuwa anapatikana kwa manipulation ya dola. Lakini pia mwingine anasema kwamba hakuna chochote ulichosema hapa kimetokea, sema tu una umahiri wa kutiririka kwa kuandika na ni kawaida yako ya tunashuhudia, sio wewe tu, hata wasomi wengine wa Kitanzania kwenye karatasi wako vema, kwa graundi wanaona nyota nyota, japo na kusifu kama unaweza kutoka kama hivi ukameza matapishi hadharani, tufanye kama ulisema Tundu Lissu atashinda. Lakini pia mwingine anasema kwamba umetoka juzi kusema Lissu hashindi, leo umebadilika tena, oh, hawezi fanya chochote. Unasahau hoja ya Lissu ni mabadiliko na ndio anayahubiri. Umekiri na kusahau kuwa ndo atafanyia kazi, so ni lazima Lissu atafanya makubwa mazuri kwa wanachadema. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba anayeweza kumshinda Tundu Lissu kwenye sanduku la kura ni Tundu Lissu mwenyewe. Mwaka 2020 Tundu Lissu alishinda uchaguzi Chama cha Mapinduzi, mkampora kama kawaida yenu. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu tunamshindanisha Lissu apambane na Samia. Uchaguzi mkuu ukiwa huru na haki kama huu, wanachadema, Lissu atashinda. Lakini pia mwingine anasema kwamba uchambuzi wangu ambayo ni madini ya bure kabisa kutoka kwenye kichwa chenye doctorates mbili, au unaongea bla bla kwa doctorate zipi ambazo wewe unazo? Lakini pia mwingine anasema kwamba kwa Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla, sisi tuna Steven Wasira na tunatamba naye, kwa nini tusiwaache wao na vijana wao akina Heche na Lissu? Sisi tuna direction ya wazee Wao ya vijana. Mzee hatakiwi kumwonea wivu kijana, acha mara moja. Kila mmoja akitoa maoni yake kwa hiki ambacho amekiandika Hamisi Kigwangalla akisema kwamba Tundu Lissu hatafika popote licha ya kwamba ameshinda uchaguzi na kuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema. Una nafasi pia kushare na sisi maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Hamisi kufuatia ushindi wa Tundu Lissu na John Heche kukiongoza chama cha Chadema. Lakini pia kwa habari mbalimbali endelea kuwa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.